Nikwambie tu hata kuwepo kwako wewe hapa sasa hivi tayari naweza kusema ni hafu ya mafanikio yako. Kitendo cha kushow up tu siku ya leo tayari mimi naweza kusema umeweza kuelekea kwenda kwenye mafanikio yako, na naomba ujipigie makofi. So sitachukua muda mwingi, na mwisho kabisa nitaenda kuwa na panel yangu ambao nitapenda tutumie pia panel vizuri kwa ajili ya kuweza kujifunza sana kutoka kwao. Na mimi nitaenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza uka recruit watu katika biashara yako, jinsi gani ambavyo unaweza ukajenga biashara yako kwa kuweza kujenga timu. Na kabla sijaenda hapo, kuna kitu cha muhimu sana ambacho ningependa kuzungumza na wewe, jinsi gani ambavyo you can become a magnet. Mimi siku zote huwa najiuliza, hivi nawezaje kuwa magnet kwa mtu mwingine? Jinsi gani ambavyo unaweza kumuinfluence mtu mwingine? Unajua kuna saa mtu anaweza akakutafuta yeye akakwambia, isee, nimevutiwa na kitu ambacho nakifanya, naweza na mimi nikakifanya. Haya ni maswali ambayo mimi kila siku huwa napenda kujiuliza, how can I influence someone else? Na mimi naomba niwe clear, ninapozungumzia ku-influence someone else, sizungumzii kama watu ma influencers ambao tunawaona kwenye mitandao ya kijamii. Sizungumzii watu ambao maybe they are looking for to become a popular, wanatafuta kuwa mahiri, lakini natafuta jinsi gani ambavyo naweza nikamuinfluence mtu in a positive way akabadilisha maisha yake, jinsi gani naweza kumuinfluence mtu akatimiza ndoto zake, jinsi gani akapenda kujifunza, akapenda personal development. That's what I'm speaking about. That's how I can become a magnet. Sasa watu wengi ambao wana influence watu vizuri, ukiangalia vizuri utagundua they are very good kwenye kuconnect na watu wengine. Sasa hapa inabidi tuwe careful. Kuna watu ambao kutokana labda na background zetu ni ngumu sana kuconnect na watu. Inawezekana mume wako alishakwambia wewe huwezi, hata ufanye nini hutaweza. Tayari hicho kitu labda kimekaa kichwani kwako, umejiwekea kwamba I cannot do it. Lakini on the same note pia kuna blood groups ambazo ni ngumu kuconnect na watu. Blood group A.
Wanyoshe mikono.
Maria, ukikutana nao watu na hivi watu mna maswali kama ya polisi.
Wanyoshe tuwajue.
Atakuuliza swali moja, amejibu, amenyamaza. Haongei sana. Blood group O negative, the same. Ni watu ambao wako wagumu sana kwenye kuconnect. Blood group B, amazing.
Tupo.
Wanapenda, wanaongea.
Tutambuane.
Yaani ukimuuliza swali kabla hujamaliza kashajibu, kashauliza swali lingine. So it's very good pia sometimes ukaweza kuelewa watu hata unapokuwa una connect na watu.
B tunyoshe. B tunyoshe mikono.
So tukijaribu kuangalia ni vizuri hata unapoendelea kuzungumza na watu, unapoelewa maybe blood groups, sometimes hata ukianza tu kuongea na mtu unaanza kujua huyu mtu ni wa namna gani.
Wewe utakuwa o wewe.
Na nitakapoanza kuconnect naye kuna vitu inawezekana sitaweza kumuuliza maswali mengi sana, maybe nitaenda naye taratibu taratibu na yeye ataendelea kufunguka jinsi tutakavyokuwa tunaendelea. So mimi nikagundua ili niweze kuinfluence watu nahitaji kujua kuconnect. Sasa whether you are blood group A, you are O negative, you are B, hii ni skill ambayo inabidi ujifunze. Remember you are into network marketing business. You are networking. Na hivi vitu usipojifunza, mimi naweza kusema kuna sehemu ambazo utashindwa kufika. Sidhani kama kuna kitu sasa hivi kwenye maisha utakifanya bila ku associate na watu. Sijui. Ni kuanzia level ya nyumbani as leadership kama familia, makazini, kwenye corporate world, kwenye biashara yako as a leader. So hivi ni vitu ambavyo inabidi uweze kuvifanya, kujifunza ili viweze ku take your life into the next level. Lakini kitu kingine ambacho nimegundua, ukiangalia watu ambao wana influence watu wengine ni watu ambao wako so intentional. They are intentional. The biashara unayofanya ya Forever, you are intentional about it. In your social media, you are intentional about what you post. Leo tukienda kwenye page yako, tukiangalia posti 6 za mwanzo, tunakutana na nini? Kuna mtu siasa, Na vitu vingine kama hivyo. So I'm sorry for the voice, lakini naamini mnanisikia vizuri.
Yes.
So you are organized and you're intentional about what you do on daily basis. Lakini kitu kingine cha muhimu pia lazima uangalie hii hapa tunasema ni kwamba the opportunity to bounce back no matter what. Utakutana na changamoto, utakutana na magumu, but you are still there. Unaendelea kupambana. Unajua kuna vitu ambavyo pia vinavutia watu wengine kwenye story yako, zile changamoto. Na ndio maana ni muhimu sana tukajifunza how to tell our stories. Una product story and you have a business story. If I can go back wakati mimi naanza biashara, jamani, kama kuna vitu ambavyo nilikuwa najifunza, naweka kioo kwenye chumbani kwangu, nazungumza story yangu, naisema again and again, kwa sababu nilikuwa naamini pia story yangu itanisaidia, is a tool ya kuweza kujenga biashara yangu. And you also talk about the challenges. Unajua kuna vitu ambavyo vinavutia watu, sio tu mafanikio. Oh, sijui tu mwenzio mwakani naenda Dubai, inawezekana hata visimguse mtu sana. Lakini like me, nilikuwa napokea simu 200 kila siku. Asante kwa kusubiri, jina langu Blandina, naomba nikusaidie tafadhali. Over 200 calls every day na mshahara 350,000. Nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja, nikishika hivi juu nashika paa. There is where I was at the point of my life. Hivyo ndio vitu vinavyo connect na watu hata before you go to your success. And then finally, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi this is what has happened. Amen. So go back to your story. Maybe siku nyingine tunabidi tukae chini tujifunze how we can tell a story, kwa sababu sometimes unaweza kana ukashindwa kujenga biashara yako vizuri kwa sababu the way you talk your story una intimidate mtu, lakini kama ungeweza kuipackage vizuri itakusaidia kuweza kujenga vizuri biashara yako.
Yeah.
And then finally in this part unajiweka kwenye viatu vya watu wengine. Na namshukuru kiongozi wangu Saidi alizungumza hili wale, akasema make sure pia watu wanakupenda. Alizungumza vizuri sana. Kuna mwanamama mmoja Marekani anaitwa Maya Angelou, anasema kwamba what have learned in life, people will forget what you said, they'll forget what you did, but they will never forget how you made them feel. Sasa leo umemwalika mtu hapa kwenye session ya BOM mchana, maybe akakwambia mtoto wangu anaumwa sasa hivi, kuna hali fulani hivi ya hewa, watu wanaumwa umwa. Maybe ni kweli, inawezekana mtoto wake anaumwa, lakini wewe hapo kichwani umeshajiwekea, ah, hao ni wale wale tu. Maybe kesho ukamtafuta kwa ajili ya appointment, inawezekana before you ask for an appointment, jiulize, uliniambia jana mwanao anaumwa, anaendeleaje? Hata kabla hujauliza hata appointment, inawezekana hata tu kumjulia, just a message, kumjulia tu hali, akakwambia by the way, ile meeting yetu naomba tuifanye Jumatatu kwa sababu Jumamosi nilishindwa kuja. So unajiweka kwenye viatu vya mtu mwingine. That's how you can be able to connect vizuri, lakini pia mtu akakupenda na kukupa access hata ya kukutana naye ili uweze kumweleza biashara yako. Sasa tukiendelea, Eric huwa anasema the most paying skill kwenye network marketing business ni recruiting. That's the most paying skill. Kama kuna skill ambayo inalipa kuliko zote kwenye network marketing ni kuingiza watu katika biashara. Na anasema yeye alipoanza hii biashara alikuwa na strength moja ambayo ni mbaya, alikuwa very desperate. Alikuwa desperate kutaka kufanikiwa katika biashara, na alikuwa na picha kubwa tayari akiingia kwamba kila kitu kitaweza kubadilika, yaani ataweza kupata watu wa kuingia katika biashara, lakini haikuwa hivyo. Na alienda kufanya biashara yake with desperation ambayo haikufanya kazi kama vile alivyokuwa anataka. So swali jiulize, hata wewe ukiwa kwenye process ya kurecruit, are you desperate? Na it's all about balancing. So many times tuna focus na kitu kimoja, tunasahau kingine.
Yeah.
Nashukuru Saidi ametupa very amazing training ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukauza, lakini they all go hand in Je, naweza kubalance? Ninafanya nini? Remember being intentional. Usipokuwa intentional, sometimes inawezekana kuna kimoja automatic ukajikuta unakisahau. Kwa bahati mbaya maybe kwa sababu you are so focused ya leo ukasahau miaka 5, miaka 15 biashara yako miaka 15 ijayo. Inawezekana leo ukaona 15 ni midogo, ni mingi sana, but sio mingi. So lazima tuhakikishe tunaweza kubalance. Kiongozi wangu Enos anasemaga ni kama kupanda ngazi. Hebu pata picha kwamba unapanda ngazi, alafu unapanda ngazi kwa mguu mmoja. Ni sawa na una build biashara yako maybe kwa kuretail tu na unasahau recruiting. So they need to go hand in hand ili uweze kupata matokeo mazuri. Hiyo ni kitu ambacho inabidi tuweze kuifanyia kazi, kwa sababu nimegundua watu wengi sana tunasahau level moja. So unaweza ukajiwekea. Mimi huwa nilisema asubuhi ninapoamka, masaa yangu yale ambayo ndio nimeamka, niko vibrant, nina energy ya kutosha, ni muda ambao nautumia kwangu mimi mwenyewe. Sometimes you have to be selfish. Kwangu mimi mwenyewe kutafuta watu ambao nazungumza nao mimi kwa ajili ya kuingia katika biashara. And on daily basis, on daily basis, I repeat, lazima nikutane walau na mtu hata walau hata mmoja face to face kwa ajili ya kushare naye opportunity. Face to face kwa ajili ya kushare naye opportunity ambaye nimemintroduce mimi kama Blandina. So I'm intentional kujenga biashara yangu, kuingiza watu katika biashara. Sasa tukija kuangalia prospecting. Prospecting as well is a skill. Na tunapozungumzia prospecting kwamba nafanya an act ya kwenda kuzungumza na mtu au kutafuta contact ya mtu, kumshirikisha biashara, whether this person atajoin au hatajoin, lakini I'm going to do that act. Ni ile act ya kwenda kusema kwamba naenda kuzungumza na mtu na order kutafuta contact. I don't care hata join au hata join, but I'm doing my part. Sasa jiulize wewe kila siku pia unapoamka asubuhi, una process yoyote ambayo unaifanya ya kukufanya uweze kupata watu wapya wa kushare nao biashara. Inawezekana ikawa ni social media, inawezekana ikawa ni face to face kwenye restaurants or whatever it is. Lakini kumbuka kama nilivyosema awali, lazima kitu ambacho uweze kukiplan. Sasa tukija kuangalia ni vitu gani ambavyo inabidi tuviangalie tukiwa kwenye process, kwenye hii process ya kurecruit. Number one, we need to look at our mindset. You need to have a very positive mindset. Leo umealika watu wako hapo, unasema sijui watakuja, sijui watajoin. Tayari umeshajiwekea some negative kichwani kwako, it will never work. You need to have an entrepreneurship mindset. Unajua kuna ile entrepreneurship mindset, wanasema entrepreneurs are obsessed. Ukiwakata hapa, yani mtu anapenda biashara yake, ukimkata hapa, kinachotokea labda ni forever. Anakuambia do or die, lazima kitu kitatokea. You need to remove, Eric anasemaga, you need to remove entrepreneur, you need to remove employees mindset. Employees mindset ni watu ambao wamepangiwa. Ukiamka asubuhi saa 2 kamili ingia ofisini. Saa 7, saa 4 nenda kapate breakfast. Saa 7 lunch, washroom fulani muda huu. Unatoka ofisini saa ngapi? That's usiwe na hiyo mindset ya kuweza kusema kwamba mimi nitafanya kazi mpaka saa fulani ndio mwisho. You need to have entrepreneurship mindset. By blood, by fire, by force, lazima vitu vitatokea. So you have the mindset ya kusema kwamba lazima niwe positive ili niweze kupata watu wa kuwashirikisha biashara. Lakini kitu kingine cha pili cha muhimu sana, you are also working on your goals. Kwamba mimi nimejiwekea, baadaye tutakuja kumsikia paneli yetu hapa, amejiwekea kila mwezi anaweza kusponsor watu wangapi. Na ni muhimu sana ukaweka namba kubwa. Sometimes mtu unajiwekea mtu mmoja tu. Kwa hiyo ukijiwekea mtu mmoja unajikuta hata huyo mmoja miezi mitatu imepita hajaanza. Lakini kwa nini usiweke? Wanasema aim for the moon. If you miss, you'll end up amongst the stars. Kitu kingine cha muhimu sana, lazima ujiulize a set of skills. Hizi skills hizi ni skills ambazo lazima tuhakikishe tunajifunza kama tunataka kufanya hii process vizuri. Again, Ambazo Eric anasema ni high paying set of skills, na some of the skills hapo inawezekana wengine tumestruggle nazo. Binafsi I struggled with presentation. Eric leo ukimsikiliza anasema he struggled with invitation, alikuwa anashindwa kuinvite. Anakaa na kiongozi wake anamsaidia kuweza kuinvite for a number of times mpaka yakaweza kupick. So lazima ujiulize, natumiaje muda wangu kuweza kujifunza this set of skills ili niweze kufanya biashara yangu vizuri. And the last here are the strategy. Na mimi nafurahi sana kwa sababu tukiangalia sisi kwenye Forever tuna First Step to Manager. Na naamini wote tunafahamu First Step to Manager. Kama ni mgeni hapa aliyekukaribisha atakusaidia uweze kupata your First Step to Manager. Na First Step to Manager ina all the strategy ambazo unazihitaji ili uweze kufanikiwa katika biashara. Asante Saidi. Ukiangalia First Step to Manager ni track ambayo it's a global tool. Ni tool ambayo inatumika dunia nzima. Leo ukienda South Africa utakuta wanatumia First Step to Manager. Ukienda Ufaransa huko maybe sana sana unaweza ukakuta imebadilishwa lugha tu, labda huko Paris wameandika kwa Kifaransa. Ukienda Spain utaikuta. So it's a global tool ambayo lazima tuweze kuembrace, na it's a track to run with. Na uzuri ni kwamba it's easily kuwa duplicatable. Jay Mitchell huwa siku zote anasemaga mimi, yeye anasema kwamba ni very easy kumcoach your first generation. Very easy second generation, third generation is easy. But are you sure the same message itaenda kwenye kizazi chako cha 20? The same message inaweza ikafika kwenye kizazi cha 15. But with First Step to Manager it is possible. Kwa sababu kila kitu ambacho utahitaji uweze kufanikiwa kipo kwenye First Step to Manager. Cha muhimu je ni kwamba unaitumia that as a tool? Hilo ni swali ambalo inabidi ujiulize kwa umakini. Kwa nini ni muhimu wewe kuweza kurecruit? Kwa nini ni muhimu mimi na wewe tuweze kujenga biashara zetu kwa kubuild team, sio tu kuuza bidhaa? There are so many reasons. Tajaribu kwenda haraka haraka because of time. Lakini leo tunazungumza vipato vikubwa, hatuwezi kuvipata kama hatutaweza kujenga biashara, hatutaweza kujenga team. We have all seen cheki kubwa ya chairman's bonus kwenye ulimwengu wa Forever Afrika Mashariki ilishakuja hapa Tanzania kwa Watanzania wenzetu ambao leo we are tunapumua under the same roof. Waliweza kufanya hivyo kwa sababu wameweza kujenga team, wamebuild people, wamesacrifice a lot kwa ajili ya other people, and that's why waliweza kuachieve hiyo. So vipato vikubwa kiukweli, kama tunavitaka, lazima tuweze kubuild team. You can go to manager maybe sasa hivi with 10cc supervisor, with no doubt una uwezo kabisa wa kuwa supervisor kwa kuuza. And maybe you can try up to manager, maybe, I'm not sure, kwa kuuza, but you will never hold a chairman's bonus check kwa kuuza bidhaa.
Yeah.
You can never be an eagle manager kwa kuuza bidhaa.
Yeah.
You can never, ile cheki ya Inos ya level 3 maybe utakuwa unaiona kwenye project ikipita hapa, kwa kuuza tuisahau. So that's why it's very important sisi tukaweza kuembrace kubuild team. Lakini pia the security. Speaking about security, unajua saa nyingine sisi tuko Forever tunawacheka watu ambao wako kwenye ajira, lakini pia inawezekana na wewe pia uko Forever na kuna tofauti. Na ukiangalia mimi binafsi nishai kuajiriwa nikapoteza ajira yangu. Security, sometimes kuna mtu anakuambia na kitu nafanya kinanipa security, but I lost my job kwa sababu kulikuwa na mtikisiko wa uchumi, kampuni ikafa. But you are sure unajenga biashara yako, unajenga team, itakupa kipato maybe in the miaka 10, 20, 30 ijayo, unajenga biashara ambayo vizazi vyako vitakuja kurithi hiyo biashara. So that's why we are speaking about security, residual income. Chairman's bonus imezungumza vitu vyote hivyo. Vyote hivi ni vitu vya muhimu endapo unapofikiria kuweza kujenga team. Sasa unajiuliza kwa haraka haraka, inawezekana mimi nawezaje kuwapata watu na njia zipi naweza kuzitumia ili niweze nikapata watu wa kushirikisha biashara? Watu ambao wanafanya Fishing, watu ambao wametoka huko ukanda ya Ziwa watakuambia wanapokuwa wanavua samaki hawatumiaji njia moja hata siku moja. Kuna wanakwambia testi njia tatu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kuvua samaki. Wewe jiulize, unatumia njia gani kwa ajili ya kuweza kupata watu wa kuwashirikisha biashara? Zipo nyingi, na baadaye tutakuja kusikia paneli yangu hapa wataweza kushare na sisi in details, na zipo nyingi sana, na hii njia ya who do you know list ndio njia ambayo sisi wakongwe tuliimpress sana wakati tunaanza hii biashara. Nakumbuka mimi wakati naanza hii biashara, kiongozi wangu aliniambia andika listi ya watu wasiopungua at least 100. Andika listi, na nakumbuka kabisa niliandika na nilifikisha watu 100. Sasa hivi watu wengi umeingia kwenye biashara, social media, umeshaanza kuposti, umeshaanza kurun ads, which is okay, lakini pia ukiweza kuimpress your who do you know list, ukaweza kukaa na kiongozi wako mkaipitia jina la kwanza kuendelea, ukakaa pembeni ukasikiliza, I'm telling you ni rahisi sana ku take your business into momentum kama utaweza ku impress this who do you know list. Lakini njia nyingine pia unaweza ukatembelea wateja wako. Wengi hapa najua ni mapro kwenye when it comes kwenye kuuza. Tunauza vizuri, tuna wateja. Mimi what I've learned ni kwamba kwa mtu ambaye umemshirikisha product akazitumia na akapata matokeo mazuri, ni rahisi sana ukamshirikisha biashara na akafanya. It is so easy to turn your customers into forever business owners. Why? Wameshaamini bidhaa, wamekuwa na imani zazo, wamezitumia, wamepata matokeo. So ni rahisi sana kuweza kushare na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima uiangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukawatumia wateja wako pia kwa ajili ya kuwashirikisha biashara as well. Contact marketing, face to face, njia zipo nyingi sana. Baadaye kwenye paneli yangu tutaweza kuzipitia kwa undani. Sasa kama nilivyoeleza awali, it's very important ukaangalia wewe njia zako tatu ambazo utazi embrace. Referral. Kama umemhudumia mtu vizuri, I'm telling you atakupa referral. Kama umemwekea attitude, hata ingekuwa mimi nikikuomba namba nakwambia sina, au nitakwambia nitakutumia. Lakini kama umempa huduma vizuri, umempa mteja wako huduma vizuri, ni rahisi sana kukupa referral. So wewe angalia katika hizi njia, ni njia ngapi ambazo unataka kwenda kuzitumia, na baadaye tutawasikia paneli yetu hapa watatuelezea in details, na wewe uweze kufanya na kuweza kupata matokeo. Hello?
Hi.
Sasa naanzia wapi? 100 name list. Ni wangapi tuna majina list ya watu ambao, yani sasa hivi hapo nikikwambia una daftari lako ambalo umeandika list ya watu wasiopungua 100. Wow, ipigeni makofi. Amazing. Sasa mimi huwa nikiandika list ya watu, at least nikiandika jina nataka niache hata line tatu pale na naweza kuandika feedback, kwa sababu otherwise utakuwa unasahau. Unajua unaweza kuwa umepata namba ya mtu ukaweka pale ukampigia akakwambia nimesafiri nitarudi mwezi ujao. Usipoandika chini inawezekana ukampigia tena akwambia si nilikwambia nimesafiri. Sometimes inakuwa very unprofessional, lakini unavyoandika unajua kabisa. Yaani mimi ukiangalia unaona kila kitu, mpaka alisema nini, ameniambia nimpigie lini, alipokea au hakupokea, the last, kila alichosema mpaka mwisho, kama ameanza biashara au ameniambia lini anataka kuanza biashara. So ni muhimu sana ukaweza kuembrace the list. Watu wengi sana tunaisahau hii, lakini let me tell you ladies and gentlemen, you can never build a serious successful business without a list. Mimi watu naofanya nao kazi, they will tell you I'm very serious when it comes to list, kwa sababu huwezi kuniambia you will build a meaningful business alafu una list ya watu watano, eti watatu. Mimi sina watu watatu. How can you build an eagle manager business na list ya watu 7? Siwezi kukuelewa. So it's very important ukaweza kukaa chini na ku brainstorm watu wako. Lakini social media, Saidi amezungumzia vizuri sana. Unaitumiaje social media yako kuweza kuletea watu? Are you balancing products and building your business? Unajua kuna a way jinsi ambavyo Kwenye umemwingiza mtu kwenye biashara na vitu vingine kama hizo. Hizo activities zinakusaidia watu wako kuona wewe ni vitu gani ambavyo unavifanya. Sasa hivi social media ni sehemu ambayo ni rahisi sana kuweza kubuild biashara. Swala ni kwamba je, tunaitumia kama tunavyotakiwa? Na kuna pages za watu ambao wanafanya vizuri. Ukiangalia kwa mfano mtu kama Wilbard. Wilbard most of the time ana post vitu na napendaga ile anavyoweka big of action. Mwisho kuna kitu anakuambia ambacho kama uko interested unaweza kunitafuta, na other pages za watu wengine ambao pia wanafanya vizuri. Sasa kuna messages, na kama nilivyosema kwenye social media, sometimes unaweza kusema mimi nitasubiri watu wanitafute. It will not work like that. Unaweza ukawa unatumia, let's say una message zako ambazo umezipersonalize, unamcheki mtu, unamtumia inbox, unaweza kujiintroduce, akikupa namba yake unaweza ukaenda sasa kwenye next stage. Na ni muhimu sana ukajiwekea system ya kuwa unafanya on daily basis. Sasa inawezekana ukajiwekea 10 people a day, depending na maybe ni Instagram au TikTok au Facebook, au inawezekana ukajiwekea kwenye kila siku utakuwa unatuma message 20 kwa watu inbox. Na ni vizuri sana, mimi huwa napenda nikimtumia mtu message akinipa namba yake, napenda kumtumia voice note. Kwa nini namtumia voice note? Nataka aconnect na my energy, anisikie. Saa nyingine unajua hata mtu anapokusikia sauti yako, anaposikia energy yako, kuna kitu fulani ambacho anaweza kukipata. So mimi huwaga nikishapata namba ya mtu, nikienda kwenye inbox yake, most nitatuma voice note, nitajielezea, nitaeleza a little bit about my story, and then nitamuuliza angependa kupata more information. Akisema yes, naweza kuendelea with the next step. Kama ni kumtumia video, kama ni kwa ajili ya kuomba a Zoom session, kama ni one on one, lakini that's how I normally do. So after list yako tayari umesha schedule, kama ni a call, sometimes unaweza ukamwomba mtu ukampigia simu, either a video call au call ya kawaida, ili kuweza kuanza kufahamiana naye, kuanza kuconnect naye. And then after that inawezekana kama nilivyosema, unaweza ukashare story yako, a little bit of your story, and then baada ya pale sasa unaweza, unajua there is no specific, ni muhimu sana. Ndio maana nikasema kuna watu wengine hawapendi maswali mengi, kuna watu wengine wanapenda uende direct kwenye what you are going to say. Kwa mimi naweza kusema kwamba ni vizuri ukamsoma mtu wako, ukajua huyu mtu wangu ni mtu wa namna gani, na naanzaje kumzungumza naye, ni mwanafunzi, ni working class, je, ni mtu ambaye is looking for time. Inawezekana akawa ni mama anatafuta muda na watoto wake, hana nafasi na vitu vingine kama hivyo. So from there and then unaweza ukashare more information. Na kama nilivyoeleza awali, it's very important ukamuuliza mtu, je, naweza nikakupa more information? Kama ni yes or no, hapo atakwambia, lakini ni vizuri ukamuuliza kwanza before you share information. So inawezekana ukasend the video. Kuna video nyingi ambazo zipo recorded tayari, unaweza ukamtumia mtu. Inawezekana ni wewe mwenyewe ukamfanyia ile session kwa ajili ya kumweleza biashara. So and then tunaenda almost kwenye final stages ni follow up. Kuna mtu mmoja anaitwa Jim Rohn alishawahi kusema the future is into follow up. Watu wengi sana tunapoteza hii part ya mwisho ya kufanya follow up. Hatufanyi follow up kama inavyotakiwa. Umefanya presentation, umemwalika mtu kwenye business presentation, amekuambia labda sasa hivi sipo tayari. Inawezekana kwa sasa hivi kweli kutokana na jinsi ambavyo hali yake ilivyo hayuko tayari kweli kufanya biashara, which is okay, but unaweza kumfuatilia yule mtu kwa miezi at least 3 baadaye. Kwenye hii career yetu wanashauri, unaweza ukawa umemfuatilia mtu sasa hivi akawa yuko tayari, lakini maisha ya mtu yanabadilika kila baada ya miezi 3. Inawezekana leo yuko comfortable, miezi 3 ijayo akawa amepoteza ajira yake.
It's an opportunity kurudi tena kwake. Jenichi nishawahi kumsikiliza siku moja akasema yeye huwa ha give up on somebody mpaka labda siku asikie ameondoka duniani, natural death, lakini as long as amekupointi your potential, ataendelea kukufuatilia mpaka uweze kuanza biashara. So that's the attitude ambayo inabidi tuwe nayo, the follow up. So ni muhimu sana ukaweza kuwafuatilia watu wako. Ni muhimu sana ukaweza kukutana nao for one on one, kualika kwenye business presentation. Na mtu unapokutana naye for one on one akaja kwenye business presentation, inakuwa ni rahisi, ana connect vizuri sana. Maybe wewe ni mwanafunzi, akija hapa atakutana na wafanyakazi, atasikia stories za watu ambao wanafanya hii biashara part time, jinsi gani ambavyo wameweza kubenefit as part timers, ataweza kuconnect nao vizuri zaidi. So ukiangalia kwenye swala la follow up pia ni muhimu ukawa unafanya vitu ambavyo vitasaidia kuwakumbusha prospect wako. Inawezekana maybe ni kusave namba zao. Unajua, make sure mimi huwa ninapomfanyia mtu one to one, nita make sure pia ameweza kusave namba yangu, ili nitakapokuwa na posti vitu kwenye status aweze kuona, na inaweza ikawa ni njia rahisi sana kama ya kuweza kumkumbusha biashara. Na hiyo ndio nimezungumza awali pia, kuwa intentional every day unapokuwa una posti kwenye status yako, mtu anaona huyu mtu kile kitu alichoniambia miaka 2 iliyopita is still doing the same thing. 5 years ago bado anafanya kitu kile kile. Ni kama inakuwa njia nzuri sana ya kuweza kumkumbusha. Lakini pia unaweza ukatumia broadcast. Na broadcast mara nyingi they work kama mtu amesave namba yako. Okay? So ni muhimu, ndio maana nikasema ni vizuri pia unapoongea na prospect wako make sure ameweza kusave ile namba. Na unapokuwa na groups tofauti tofauti, unaweza ukawa unawapostia achievement za watu. Inawezekana kuna mtu kwenye biashara yako mwezi huo, maybe kuna mtu ameweza kuachieve lengo, ameweza kununua gari, maybe kuna mtu ameweza kutiki lengo lake. Unaweza ukaposti kwenye zile groups zako kuweza kama kuwakumbusha. It's a way ya kuweza kuwafanyia watu wako follow up. So because of time naomba ni karibia kufika fika mwisho, na hivi ni vitu ambavyo mimi naweza kusema kwamba tunavijua, tunavifanya, lakini tuko hapa leo kwa ajili ya kuweza kukumbushana. The most important thing, do personal development. Na kiongozi wetu hiyo si anatukumbusha mara kwa mara. Unajua, unapofanya personal development you become unaweza kuwa the buster. Changamoto yoyote utakayokutana nayo haiwezi kukuyumbisha. Leo inawezekana umealika hapa watu hata 30, akaja mmoja tu, lakini utatoka hapa with your head high, uko excited, utafikiria watu wote 30 wamekuja. But only if you are doing personal development. If you are not investing on personal development, utaenda kulala na mwezi wako utasema mimi huu mwezi basi tena umeshaisha, ngoja nisubiri mwezi ujao, mimi nitaanza mapambano Juni.
Nenda nimemaliza.
But kama una invest muda wako kujifunza, you will have mental toughness. Utakuwa ngangari, utaendelea kualika. Kesho ukitoka kanisani utaenda kufanya one to one. Why? Because hata mentally you are tough. So lazima kuna vile vitu extras ambazo lazima tuhakikishe pia tunavifanya, activities extra. So nikiwa namalizia malizia, nataka nikwambie kwamba respect people's time. Unajua inawezekana mtu anakuja kwenye session leo, unfortunately kapata ajali. Inawezekana hajaumia, wewe unamng'ang'ania tu, njoo hivyo hivyo tu bwana, kwani umeumia? Njoo tu. Hajaumia ndio, but mentally, emotionally it's not okay. Mtu anapita through divorce. That is not a good time for that person. Tunamtegemea kwenye the way we handle things. Inawezekana kwa sasa hivi hayuko sawa, unahitaji kurespect her time. Mcheki baada ya miezi 3, how are you doing? Je, muda wako uko sawa sasa kufanya biashara? Atakwambia yes or no. But the timing might be okay for you, but for them might not be okay. So ni vizuri sana kuweza kumuuliza wateja wako. So as I wrap up, the most important thing, remember your why. Kuna jamaa mmoja anasema all the great leaders, they have their strong why.
They always start with why. Your why must be strong enough. It comes first before the how. When you have the why, hautajiuliza how itakuwaje. Yaani wewe ukiwa unasema mimi mwezi huu lazima niweze ku at least ku recruit three people. It doesn't matter. Inawezekana sasa hivi bado nina zero, but as long as I have the reason ya kwa nini nataka kufanya hivyo, by the end of the month nitakuwa nimeshaingiza watu. So you have that your goals, una the right mindset, una strong why, as I said, you have your business story, una story yako ya biashara mkononi mwako. Ukienda mahali popote watu hawana muda. Mimi nikiingia ofisini kwa mtu akaniambia sina muda sana wa kukusikiliza, but naomba nikupe dakika 10 tu za kuzungumza na mimi, I'll share my story. Leo ukitolewa hapo ukatupwa Nigeria huko, ukatupwa huko sijui Burkina Faso, kaambiwa nenda kajenge biashara yako ya Forever, go and share your story. Usijiulize mimi sijui kufanya BOM, share your story and you tell me kama hujabuild biashara. Nenda kwenye shopping mall, nenda ukikutana na mtu mwambie let me tell you a bit about my story. You'll be surprised. You biashara story yako is your tool, use it. Lazima ujiwekee malengo kwa siku, how many people are you reaching? Kama nilivyosema, mimi on daily basis I need to go out na kuongea na watu kwa sababu I want to build my business. I want to build a team. Kwa hiyo lazima kila siku nitoke, sio kwenye simu, face to face, nikakutane na mtu hivi uso kwa uso, niongelee kuhusu biashara. Kwa hiyo lazima na wewe ujiwekee namba zako. Ni muhimu sana ukacheza na namba. So lazima pia utrack calls zako, track prospect wako, na muhimu sana keep in your mind, ukifunga mdomo wako umefunga biashara yako. Sasa ndio hiyo Saidi aliyosema, kuna watu hatuposti, kuna watu hatuongei biashara, kuna watu hatuwaambii watu hata ofisini kwako, kuna watu hawajui kama uko Forever. Kuna watu wengine family members hawajui hata wewe uko Forever. Umefunga mdomo. So unapofunga mdomo wako ni kama umefunga duka lako. So hiyo challenge. Inawezekana maybe before the close of this month, make sure kwamba umejiwekea challenge ya kuweza kuprospect watu. Na in closing, ningependa nimalizie na very powerful words as Zig Ziglar. Zig Ziglar ana statement yake anasema, you can get everything you want in life only if you help enough people get what they want. Una uwezo wa kupata chochote unachokihitaji kwenye haya maisha kama utaweza kusaidia watu wengine waweze kupata vitu wanavyovihitaji. Having said that, naomba nichukue nafasi yangu na